Rais mstaafu wa awamu ya saba amefika hapa katika maonesho haya ya Nane Nane, na kama unavyoona ndo safari yake imeanza kwa ajili ya kutembelea mabanda mbalimbali katika maonesho haya ya Nane Nane. Tukumbuke tu kauli mbiu inasema kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa maendeleo na mipango ya sekta bora ya kilimo. Tuko hapa kwenye msafara huu, kuna mengi ambayo utaweza kuona nini ambacho atakiangalia, na tukumbuke Mheshimiwa Dr. Shein yeye ndiye mwanzilishi wa maonesho haya ya Nane Nane ambapo kimsingi yanafanyika hapa katika eneo hili la Langoni. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Hebu tuwe wote sasa katika ziara hii ya matembezi na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya saba.
Hizo question sina.
Naam.
Hizi dawa gani hasa?
Naam, kuna hizi unaziona hapa Akere powder ni dawa ambazo za kuua wadudu waharibifu majumbani kama mende, sisimizi pamoja na viroboto kwa mifugo yetu. Unajua paka, mbwa wanashambuliwa sana na viroboto. Unapotumia Akere powder inasaidia sana wadudu hawa wasiwashambulie mifugo ili kuondokana na baadhi ya magonjwa vile vile. Lakini sio Akere powder pia, tunazo Paratop au Paranex. Hizo ni dawa za kuogeshea mifugo. Mifugo inashambuliwa sana na wadudu kama vile kupe. Sasa tunatumia Paratop kuogeshea ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine ili kuondokana na hawa wadudu waharibifu katika miili ya mifugo yetu.
Hili linafanyika ndani ya bahari, lakini haya yanafanyika kwenye mikoko. Tunaingiza nyavu katika mikoko, tunafuga kaa na kaa, kwa sababu ni bidhaa ambayo tunasafirisha nje ya nchi. Kaa sasa hivi inafika 25,000 1,000 kilo moja, lakini kuna kaa wanafika hata kilo 2, kilo 3, na wana mahitaji mingi katika soko la Asia. Na majongoo pia ni bidhaa ambayo ina mahitaji makubwa katika soko la dunia, lakini uzalishaji mdogo. Kwa hiyo tunashajisha wananchi watumie. Kilo moja ya jongoo sasa hivi inafika 250,000 mpaka zaidi, na saa ingine jongoo 6 au jongoo 7 tu angalau. Kwa hiyo hii ni fursa moja tumeiona. Kwa hiyo tunashajisha watu katika taasisi yetu waweze kutumia hizi fursa za jongoo.
Mheshimiwa, kwenye Mweleze mheshimiwa kwanza faida ya jongoo kabla ya bei.
Jongoo amekuwa na bei kubwa kutokana na faida zake kiafya. Duniani jongoo anatukuka. Mheshimiwa, huyu jongoo akiwa mkavu. Zamani wa China walikuwa wanatuambia jongoo anafanywa soli za viatu, tulikuwa hatujui thamani yake. Lakini baada ya watu kwenda, nakumbuka katika kipindi chako tulikwenda China wajasiriamali, ndio tuliona thamani ya jongoo na tukaenda kwenye masoko, kwa sababu tulivyosomeshwa tukaambiwa kesho mtasoma pesa. Kufika siku ya pili tumesoma jongoo. Sasa si jongoo tulikuwa hatujui thamani yake. Sasa kule tulisoma tukajua thamani yake, tukaenda kwenye maduka na hapo watu walikuwa wanauza shilingi 10,000, 20, lakini baada ya kusoma kule jongoo akapanda mpaka 150,000 mpaka yule 200,000. Kwa sababu wao kabla ya kwenda tulikuwa tunajua anafanya soli za viatu. Kumbe jongoo anafanya vitu vitatu, ni dawa. Kwa utafiti wa China jongoo karibia vimelea 85 vya kensa anatibiwa kutokana na jongoo. Ana faida nyingi, ndio maana akawa na bei kubwa. Na jongoo analiwa katika 5 stars, mtu mdogo mdogo hawezi kula jongoo. Jongoo ana faida nyingi, ndio maana akawa na bei kuliko vitu vingi na mahitaji yake yako mingi sasa hivi mpaka watu wa Asia, lakini mpaka Marekani, Canada pia tunasafirisha na watu wanahitaji, wana thamani kubwa.
Hii ni study ya PhD program. Huyu ni mwanafunzi wa PhD. Pia tuna host wanafunzi PhD program. Anamalizia hapa. Alikuwa na compare species tatu za sungura. Kuna New Zealand White, German Giant na California White. Na kama hapo sawa mheshimiwa mweusi. Huyu German Giant, huyu ni white.
Na Mheshimiwa, kwanza nikupongeze kwa kutembelea maonesho haya, lakini tathmini yako fupi kwenye hazina ya mawazo yaliyoibuka katika awamu yako ya saba kuanzisha maonesho haya na leo umetembelea, vipi, unaona inazidi kuchipua?
Jibu lake ndio, yanazidi kuchipua na yanakwenda mbele zaidi. Niliyoyaona leo miaka 3 iliyopita yalikuwa hayapo, mengine yalikuwa hayapo, lakini nimefurahi sana kuona kwamba ule utaratibu na mpango tulioandaa kumbe mzuri, kumbe wanaopenda wenyewe wafanya kazi wa Wizara ya Kilimo, wa Wizara ya Biashara na wengine wote, kumbe na wananchi nao inawavutia sana. Mimi nahisi jambo hili ni kubwa sana. Maonesho ni elimu. Wengine nadhani maonesho ni kwenda kununua nyanya, lugha ya bara, tungule Unguja, unanunua muhogo. No, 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 maonesho ni elimu. Unakwenda unatazama, unaona, unajifunza wewe mwenyewe au unafanya mwenyewe kazi hiyo au unafanya familia yako. Na unazingatia vile vile mwelekeo wa nchi inakokwenda katika uchumi wake. Kwa furaha yangu kubwa kwa jambo hili zuri, serikali inaliendeleza na wafanyakazi wa wizara zote zinahusika wako very active kwenye hili.
Tukimaliza, tunajua bado unahitaji sasa ukapumzike. Ushauri wako ni upi hasa hususani kwa wizara hii ya kilimo kuendeleza maonesho haya ambayo ni hazina inatoka kwako kama nilivyosema mwanzo?
Jibu analo wenyewe watu wa wizara. Mimi siwezi kuwasemea. Wao definitely wanajua walivyoanza, wanajua leo walipo. Kila aliyeonesha mambo ya sehemu yake hapa wanajua kwamba tulianza mbali, leo tuko hapa, na angependa endelee mbele. Ni swala la kujifanya tathmini wenyewe, kila sekta ifanye tathmini yake, waweke majibu ya tathmini, alafu wasonge mbele. Na kwa vyovyote vile utaona mafanikio makubwa sana.
Asante sana mheshimiwa, nikushukuru.
Nakushukuru sana.
Asante. Naam, tamati ya ziara hii ya Mheshimiwa Rais mstaafu kama unavyotazama ndio anaondoka, nasi tumemaliza hapa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.